Hiyo ni kazi ya mwalimu. Kuingia kama anakwenda kushambulia, anakwenda kuchezea mpira, anakwenda kukaba, ni kazi ya mwalimu. Sisi kama wanayanga kazi yetu ni kusubiri matokeo. Tunakuja kushangilia, tunasubiri matokeo mazuri. Kwa mwalimu yeye tumempa nafasi aandae silaha zake vizuri na aweze kutupatia matokeo mazuri. Tukiwa nyumbani hapa inshallah, kwa nguvu na sapoti ya mashabiki wetu, players watajituma na mpango utakuwa vizuri, tutapata matokeo mazuri. Hali ya timu iko safi. Mshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya mazoezi ya mwisho leo hapa New Amaan Complex. Wachezaji wote wa Yanga naweza kudiriki kusema wako salama, hata wale ambao walikuwa kwenye majeruhi kwa muda mrefu sasa hivi wameingia kwenye phase ya utimamu wa mwili, wameingia kwenye fitness, kina Mzize hao, kina Edmund John, kina Azizi Andabwile wameanza kufanya mazoezi ya pamoja na wenzao. Hiyo ni saini nzuri. Kwa fitness, mwalimu anaweza kuamua kwa mchezaji anapomtazama, anaweza kuchukua siku 3, kachukua wiki, kachukua wiki 2, kachukua mwezi. Ni mchezaji anavyozidi kuimarika kutoka kwenye jeraha lake kuja kwenye utimamu wa mwili. Yaani wameshapona. Sasa hivi wanatengenezea sasa utimamu wa mwili wa kupambana. Si mmemshuhudia leo Clement Mzize pale? Piga mawe kweli kweli, mpira unasikia unavuma hivi. Kwa hiyo mwalimu anamwangalia sasa. Huyu mpaka siku fulani anaweza kuwa amesha mechi ile kasi ya wenzake. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yote sasa hivi yote, hakuna hata mwenye mafua. Kibwana amekuja na yeye ameimarika vizuri, yuko safi, hakuna hata mmoja mwenye changamoto yoyote. Mwenyezi Mungu atujalie hii hali iendelee mpaka kesho, mwalimu akapata option kubwa ya kuchagua timu yake. Kwa hiyo kama tuwe na subira, maana yake mpaka sasa hivi tunavyozungumza wenyewe kwa uamuzi wa uongozi wa Young Africans Sports Club, uwanja wetu nyumbani na KMC. Ikifika hicho kipindi haya ambayo TFF wameelekeza hayajafanyiwa kazi, maana yake tutawatangazia sasa kama tunakwenda Sumbawanga, tunakwenda Ilulu, tunakwenda wapi kule Rukwa, Isamuhyo, tutawatangazia. Kwa nini mnataka uwanja wote?
Nzuri
Mimi kimenishtua kitu kimoja, nifungue uwanja wa KMC, walioathirika uwanja nyumbani ni Yanga, lakini wanaumia timu nyingine. Yaani kama TFF wangeambiwa saizi wachukue maoni, maamuzi waliyofanya wamefurahisha watu, wameumiza, wangepokea maoni mengi sana kwamba tumeumia, kwa nini Yanga mmemfungia hapa? Kwa nini? Ah, nataka aende wapi? Sasa wanajua taratibu. Wanajua taratibu. Bene.